Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na nipende kuchukua nafasi hii kukukaribisha katika somo la leo. Siku ya leo tunalo somo ambalo linasema ya kwamba je, hata wewe umemuunga mkono shetani katika biashara yake? Je, hata wewe umemuunga mkono shetani katika biashara yake? Somo la leo limekaa katika mtindo wa swali. Unapaswa kujiuliza wewe mwenyewe kana kwamba na wewe umekuwa sehemu ya shetani, sehemu ya kufanya utume wa shetani usonge mbele. Je, wewe ni miongoni mwao? Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 20 na aya ile ya 16, Biblia inasema ya kwamba usimshuhudie jirani yako uongo. Ukisoma kitabu hiki cha Kutoka sura ya 20, utagundua ya kwamba kuanzia aya ya kwanza pale mpaka 17, Mungu anatoa maelekezo kwa mwanadamu ni namna gani aishi katika ulimwengu huu wa leo. Sasa ukisoma katika aya ile ya 16 ya kitabu cha Kutoka inasema ya kwamba usimshuhudie jirani yako uongo. Mungu aliliona hili ya kwamba litakuwa ni tatizo katika ulimwengu, ndio maana Mungu akamwonya mwanadamu ya kwamba hupaswi kusema uongo. Sasa ukisoma katika Biblia utakutana na neno hili uongo mara 217. Kuna neno jingine ambalo linafanana na hilo, udanganyifu, utakutana nalo mara 29. Kuna neno jingine danganya, ambacho ni kitendo cha udanganyifu, unakutana nalo mara 13. Kwa hiyo kama unaona maneno haya yanavyoonekana katika Biblia kwa wingi huu, ujue ya kwamba hili ni tatizo kwa ulimwengu. Na leo tutaona ya kwamba nani mwasisi wa uongo, nani mwanzilishi wa uongo huu ambao unatajwa na Biblia. Sasa nijaribu kuangalia katika tovuti moja. Tovuti hiyo ni www.mwananchi.co.tz. Kuna mwandishi mmoja anayejulikana kwa jina la Florence Majani aliandika hivi. Hiyo ilikuwa ni April 1. Anasema April 1 ni siku ya vituko iliyopewa jina la sikukuu ya wajinga. Watu wamejenga mazoea ya kupeana taarifa za mzaha zisizo na ukweli kwa lengo la kufurahishana, lakini mzaha unapozidi husababisha wengine kuumia. Unajua kuna hii tarehe 1 mwezi wa 4 watu wanaita sikukuu ya wajinga. Ni siku ambayo watu wanasema uongo. Na sasa hata waandishi mbalimbali wamejaribu kuizungumzia nini asili yake, na mimi ninawanukuu na kisha tutaangalia Biblia inasema nini juu ya hili. Florence amezungumza hivyo kwamba ndivyo watu wanavyosema juu ya hilo, lakini kuna wengine wanaojiita VOA Learning English. Machi 31, 2013 waliandika katika mtandao wao katika tovuti yao ya learningenglish.voanews.com. Anasema ya kwamba April 1 kila mwaka ni sikukuu ya wajinga ambayo husherekewa na nchi nyingi ulimwenguni. Anasema ya kwamba Ufaransa huiita Fish of April, Iraki huiita Kithbet Nisan ama April Lie. Sasa hawa VOA wanaendelea kusema, historia inasema watu wamekuwa wakiisherehekea siku hii kwa muda mrefu. Wengine wanaamini utamaduni huu umetoka kwa Warumi wa zamani zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Ilikuwa ni siku ya kucheza michezo mbalimbali na kuigiza. Wengine wanasema siku ya wajinga ilianza huko Ufaransa mwaka 1560 na Mwaka 1564 Mfalme Charles alibadilisha kalenda, alibadilisha mwaka mpya toka April 1 kwenda Januari 1. Hivyo kuna wengine ambao hata leo wanasherehekea ya kwamba April 1 ndiyo mwaka mpya. Lakini kule Marekani na wao wanasema ya kwamba ni siku ya utani, ya kuambia maneno ya mzaha marafiki zako na familia yako. Ukienda katika tovuti hiyo ambayo nimekuambia, utakutana na mengi ambayo yameelezwa kuhusiana na sikukuu hii ya wajinga ambayo shetani ameamua kuipaka nini? Shetani tu ameamua kuipaka rangi, ameamua kuupaka rangi uongo kwa jina la sikukuu ya wajinga. Na utambue ya kwamba watu wengi wanapenda sana habari hizi za sikukuu. Kwa hiyo unapofika wakati huu ama siku hii, watu wengi katika ulimwengu wa leo wanajumuika pamoja na shetani kusema uongo. Biblia inatuambia kwamba watendao dhambi hakika hao watahukumiwa na watakufa. Wanaosema uongo, maana uongo ni dhambi, miongoni mwa amri 10 za Mungu uongo umo. Mungu anasema ya kwamba usimshuhudie jirani yako uongo, lakini wewe unajiliki kumdanganya mtu kana kwamba unamtania. Je, Biblia inaruhusu tutaniane? Biblia inaruhusu mizaha? Sikia nikwambie, haya ambayo ninayazungumza, mwandishi huyu Florence amesema ya kwamba mzaha huu unapozidi unawaumiza wengine. Hili mimi nimewahi kukutana nalo mwaka 2018. Nilipokea message ya asubuhi, ilikuwa inasema ya kwamba mwenye namba hii amefariki dunia, na namba hiyo ilikuwa ni ya dada yangu mimi. Sasa nilipopokea taarifa zile nilipata mshtuko usiokuwa wa kawaida. Nikajaribu kupiga simu ile kama itapokelewa, haikupokelewa. Nikapiga simu nyumbani kuuliza, je, kuna taarifa yoyote ambayo mmepokea? Wakasema ya kwamba hatujapokea. Nikajaribu kuuliza ndugu wengine, wakaniambia hawajapokea. Nikadumu kupiga namba hii, mwisho nikaambiwa ya kwamba leo ni sikukuu ya wajinga. Ni kweli na mimi nilikuwa mjinga siku hiyo? Hapana, mimi sikuwa mjinga. Sipokuwa shetani ameipaka rangi dhambi ya uongo ionekane kana kwamba ni kitu cha kawaida tu ambacho mtu anaweza akafanya. Hivyo wengi wamemuunga shetani mkono katika biashara yake ya kusema uongo. Maana mpango wa shetani ni kuona wanadamu wote wanaangamia pamoja na yeye, maana anajua ya kwamba yeye hana fursa tena ya kuishi. Sasa ukisoma Biblia katika kitabu kile cha Zaburi sura ile ya kwanza, kitabu cha Zaburi sura ya kwanza na aya ya kwanza inasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Ukiendelea aya ya pili inasema ya kwamba bali sheria ya Mungu ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Hizi ni ahadi kwa mtu ambaye hakai katikati ya watu wenye mizaha, hajishughulishi na biashara ya shetani hii. Aya ya tatu inasema, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Haleluya! Kila alitendalo huyu mcha Mungu litafanikiwa. Sasa wewe kama ni mtu ambaye unajikita na mambo ya mizaha, kwako ni laana. Maana Biblia imesema ya kwamba ni heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Je, wewe ni miongoni mwa watu ambao mnakaa mkizungumza uongo, mnakaa mkifanya mizaha? Je, wewe ni miongoni mwa watu ambao kila inapofika Aprili 1 unakuwa wa kwanza kuzungumza uongo, kuwadanganya watu wako, kuwadanganya marafiki zako, kuwadanganya wanafamilia wenzako? Je, wewe ni miongoni mwa watu kama hao? Sikia nikwambie, huu si mpango wa Mungu. Mungu anatuambia ya kwamba ni heri watu wale, ni heri mtu yule asiyekaa katikati ya watu wenye mizaha. Je, Jiulize, je, wewe ni miongoni mwa watu ambao unakaa katikati ya watu wenye mizaa? Ni watu ambao mnapendelea mizaa, watu ambao mnapendelea tu utani usiokuwa na maana. Sikia nikwambie, wakati fulani wewe unasimama katikati ya watu, mko watu wengi, unaanza kumshambulia mtu fulani kwa maneno, unamtania, unamfanyia mizaha, wenzako wanacheka, yule mtu anajisikia vibaya, anaumia ndani ya moyo wake. Sikia nikwambie, Mungu hafurahishwi na kitendo hicho. Mungu anaumia anapoona mtoto wake anaumizwa. Kama wewe ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukiwaumiza watoto wa Mungu kwa utani na mizaha, sikia nikwambie, acha mara moja, maana siyo tabia ya Mungu, hiyo ni tabia ya Shetani. Na Biblia inaweka bayana ya kwamba aliyeanzisha uongo huu si mwingine ni Shetani. Sasa kama ni Shetani, wewe unapoamua kumsapoti unakuwa umeungana na yeye, unakuwa umejitoa katika ufalme wa Mungu na kujiunga na ufalme wa Shetani. Ukisoma vizuri Biblia itakuonesha watu ambao wamewahi kufanya ulaghai katika ulimwengu. Biblia inawataja, wako ndani ya Biblia watu kadhaa ambao wamewahi kufanya ulaghai. Mimi nitataja wachache, wewe ukipata wasaa wafuatilie, wako wengi. Na Biblia inasema ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo mizaha hii ambayo unaifanya, mwisho wake kama hutafanya toba utapotea milele. Kuna mtu mmoja anaitwa Amnon. Huyu aliwahi kumdanganya baba yake ya kwamba anaumwa na baba yake akamsikiliza. Huyu mwisho wa yote alichokifanya, alilala na ndugu yake. Huu ulikuwa ni uongo mkubwa alioufanya Amnon kwa baba yake, baba akamsadiki. Lakini kuna mtu mwingine anaitwa Yakobo. Huyu alikuwa ni mtoto wa Isaka. Alimlaghai baba yake, alimdanganya baba yake ya kwamba yeye ni Esau, akamwandalia chakula na baba akambariki. Kumbuka ya kwamba Biblia inasema ya kwamba baba aliona ya kwamba ni mzee sana, akamwambia Esau, mwanangu, niandalie chakula kile kizuri ninachokipenda, baada ya hapo nikubariki. Esau akaondoka akaenda porini kuwinda. Ndipo Yakobo anafanya njama hizi za kuandaa chakula kupitia kwa mama yake ambaye alisikia mama anamwambia kwamba leta wanambuzi, wanaandaa wanambuzi wawili, anampelekea baba yake, baba anambariki. Sikia, kuna kitu nataka nikuambie wewe kijana, kama kuna baraka unazihitaji kutoka kwa wazazi wako ni kuwahudumia, kuwapatia chakula. Baba anamwambia Esau ya kwamba mwanangu, nahitaji kukubariki, niandalie chakula. Baba yako hahitaji mamilioni unayoyamiliki. Anahitaji sehemu ndogo sana. Anahitaji tu shilingi 10,000, anunulie sukari kilo 2, atengenezewe uji, anywe. Hilo unapompatia tu shilingi 10,000, baba yako anakunenea baraka nyingi katika maisha yako. Lakini wewe na mimi tumekuwa wanyimifu, tumeacha kuwapa wazazi wetu. Hawahitaji kitu kikubwa, hahitaji tu lile gari lako. Anahitaji kitu kidogo. Ukimlinda baba yako kwa habari ya tumbo, baba yako ama mama yako atakubariki, na anapokuombea baraka zinakuwa. Sasa Yakobo anaandaa chakula na anapeleka kwa baba yake, baba yake anambariki. Lakini ukiendelea kusoma Biblia hii, ilifika hatua Yakobo na yeye akaenda kwa mjomba wake Labani, akahitaji kuoa, akampenda binti wa mjomba wake. Mjomba wake akamwambia kwamba hebu na uchunge miaka 7, hii ndio itakuwa mahali kwako. Yakobo akakubali kuchunga kwa muda wa miaka 7. Baada ya ile miaka 7 ikafika siku ya harusi, Yakobo akapewa binti mwingine na yeye akadanganywa. Aha, kumbe unapodanganya Ubaya unaofanya leo unakutangulia mbele. Hata wewe kuna siku tu utadanganywa. Kama wewe una watoto na umewahi kudanganya kipindi chako, ni hakika ya kwamba unakubaliana na mimi ya kwamba uongo uliowahi kuufanya kwa wazazi wako, hata wakati fulani ukiwa shule unamwambia ya kwamba baba, nilikuwa maabara ninafanya practical ya WhatsApp, nilikuwa nafanya practical ya Facebook, nimeivunja baba, ninapaswa kulipa. Baba anakutumia fedha, unafanya matumizi yako, unaitumia kama upendavyo. Ulimlaghai baba yako, na wewe inapofika hatua mwanao anakulaghai. Usipige kelele, kumbuka ya kwamba uliwahi kufanya huo upumbavu katika kipindi chako. Kwa hiyo na wewe ni lazima yakukute. Yakobo yanamkuta, wanamlaghai kwa miaka 7, anaambiwa chunga miaka mingine 7, anachunga mingine 7, ndipo anampata mke aliyekuwa amemkusudia. Haikuishia hapo tu, Yakobo katika uzee wake tena anadanganywa na watoto wake. Yakobo alimtuma mwanaye mdogo aliyekuwa anampenda Yusufu akawatembelee ndugu zake waliokuwa porini wakiangalia mifugo. Wanapoenda kule, wale marafiki wanamkamata ndugu yao, wanamuuza. Wanapomuuza, wanarudisha taarifa kwa baba yao ya kwamba Yusufu ameliwa na wanyama wakali. Yakobo anadanganywa kwa mara nyingine. Uongo ambao unaufanya, kuna siku hata wewe utakurudia. Ni aheri ukaacha tabia hii ambayo asili yake si kwa Mungu bali kwa mwovu. Achana na hii, umrudie Mungu, uamue kusonga mbele pamoja na Yesu Kristo. Uongo ni tabia isiyofaa ambayo leo shetani ameipaka rangi, imekuwa ikivutia, na hata kupitia teknolojia leo ndipo ambapo uongo unaenda kwa kasi zaidi. Watu leo wanamiliki simu, anaamua tu kudanganya, anasema uongo, maana ni rahisi, anaupeleka uongo kwa haraka. Sikia nikwambie, teknolojia tulionayo usiitumie kukupeleka motoni, kukuangamiza, bali itumie kuwaleta wengine kwa Yesu. Itumie ikusogeze karibu na ufalme wa Mungu. Sa ukisoma katika kitabu cha Yohana sura ile ya 8, soma Yohana sura ya 8, Biblia inaweka bayana katika sura ya 8 na aya ile ya 44. Biblia inasema, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo. Biblia inaweka bayana ya kwamba mwanzilishi wa uongo ni Shetani. Na wewe unapoamua kukubaliana na yeye kufanya uongo, kuvunja amri ya Mungu ya kwamba usishuhudie uongo, na wewe unasema kana kwamba unachokizungumza ni hivi ama unachokionyesha ni kwamba wewe unamilikiwa na Ibilisi. Maana Biblia imesema ya kwamba yeye ni baba wa huo, yeye ndiye mwanzilishi. Mungu anatusihi tuachane na tabia hii. Sikukuu ya wajinga ambayo inaitwa kwa jina hilo ni mpango wa shetani wa kutaka kuona ulimwengu wote unaingia katika uongo wake. Na furaha yake ni pale anapoona mwanadamu amekufa pasipo kuyasalimisha maisha yake kwa Yesu. Anafurahia anapokuona wewe umekufa pasipo kumkimbilia Bwana. Yeye anashangilia, maana anajua ya kwamba tayari analo kundi kubwa atakaloangamia nalo. Kama na wewe ulikuwa ni mhanga wa tarehe 1 mwezi wa 4 kuwadanganya watu, muombe Mungu akuhurumie, muombe Mungu akusaidie usimame pamoja na yeye. Maana usipofanya hivyo, Mungu anasema ya kwamba anakuja kwako, na anapokuja kwako atatoa tu hukumu.
Na hukumu hiyo itakupasa ufe. Sikia nikwambie, wakati fulani umeshindwa kusema hata ukweli, kwa sababu ukweli unakuhukumu, kwa sababu ukweli unakutia hatiani. Sikia nikwambie, ni aheri ukweli huu ukakutia hatiani na ukajisalimisha kwa Yesu ukawa salama, kuliko kuulinda uongo ukakulinda kwa muda tu katika ulimwengu huu, lakini ukakufanya umkose Yesu na ukose ufalme wa Yesu anapokuja ulimwenguni mara ya pili kuwachukua watakatifu wake. Kubali ukweli ukuweke hatiani, ila uwe salama mikononi pa Mungu. Sikia nikwambie, unapaswa kuulinda ukweli kwa namna yoyote ile, hata kama itakubidi upoteze uhai wako, ila usimame katika ukweli. Mungu akusaidie unapoamua kusimama katika kweli, ili uwe salama, ili uwe raia mzuri wa ufalme wa mbinguni. Sikia nikwambie, huwezi ukawa raia wa mbinguni kama wewe utaendelea kung'ang'ana na dhambi za ulimwengu huu. Mungu akusaidie unapoamua kuacha tabia zote mbovu na kuamua kumfuata Yesu kama ambavyo anahitaji. Mungu akubariki. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa ajili ya somo hili la leo, somo ambalo shetani ameamua kuwakusanya walimwengu wengi na kuingia katika uovu wake pasipo kujua, ama wengine kwa kupuuza, kwa kufanya tu na kufanya tu makusudi kuingia katika dhambi hii ya uongo. Yesu, kwa namna ya pekee sana ninamwombea mtazamaji anapoamua kuachana na tabia ya uongo na kuulinda ukweli, kusimama katika kweli yako, Yesu ukamsaidie ili azidi kuwa mwaminifu kwako. Asante kwa sababu utamtetea hata katika wimbi hili ambalo linatishia wengi katika ulimwengu huu. Yesu ukawe kimbilio kwa ajili ya watoto wako. Asante kwa sababu utawalinda, utawatunza, afya zao unaziweka mikononi mwako ili waendelee kuwa salama kwa ajili ya utukufu wako. Mungu wetu, waite wengi kwako ili wawe salama na wapate kuokolewa. Hivi ndivyo niombavyo kupitia jina la Yesu, amen. Mungu akubariki.